Okay, karibu sana mtazamaji wa Rimoy Digital, na kama ambavyo unajua iko kawaida ni kwamba tunakusogezea habari zote ambazo zinaendelea kujitokeza kote ulimwenguni. VICA 7 langu jina, na kubwa zaidi ni kuhusiana na ishu za usajili, wakati ambao wengi wanaendelea kupambana na ligi kuu soka Tanzania bara, basi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba iko tofauti kabisa kwa upande wao. Nakumbuka majuzi kati hapa walimuongezea mkataba Yusuf Kagoma pamoja na Rushine De Reuck, lakini pia ukiachana na hapo Elie Mpanzu Kibisawala na yeye wakamdabo mkeka mwingine juu, kwa maana mkataba mwingine juu yake. Kwa hiyo wakati ambao wengi wanaiangalia zaidi ligi ya msimu huu, wakati ambao watu wanapambana zaidi na ubingwa kwa msimu huu, kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wanauangalia zaidi msimu ambao unakuja. Kuna namna ambavyo wanakiongeza kikosi chao, kuna namna ambavyo wanakiboresha kikosi chao. Sasa kubwa zaidi bwana ni kuhusiana na kiungo mkabaji wa timu ya Pamba, naye si mwingine ni Kelvin Nashon, mchezaji huyu ambaye ametumika kwenye timu za taifa mbalimbali akianzia under 17, under 20, lakini pia hata kwenye senior team, na sasa hivi pia akikipiga senior team kule, na akiwa amezungumza vizuri kabisa akisema endapo ataperform vibaya kwenye timu ya taifa atakuwa amewatukanisha viungo wote. Lakini tuachane na hilo basi, nirudi kwenye ile ambayo mimi imenifanya nije nizungumze hapa. Unajua ni nini? Kelvin Nashon to Simba Sports Club next season, ndicho ambacho naweza nikakuambia. Kelvin Nashon ambaye kwenye dirisha lile dogo la usajili kwa msimu ambao ulipita alikuwa anatakiwa kutua pale Twiga na Jangwani kwa maana ya Young Africans kwa wananchi Yanga, lakini ikawa tofauti. Kocha Siramovic akakataa, hakujiunga na Yanga. Hivyo hivyo tena kwenye dirisha kubwa Yanga wakaachana na mpango kabisa wa kuweza kumsajili nyota huyu wa timu ya taifa ya Tanzania, na kipindi hicho alikuwa anakipiga pale Singidani, Singida Black Star. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mteremko fulani hivi kwa wananchi kuweza kuinasa saini yake. Sasa kwa sasa hivi wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kulivalia njuga sakata hili na kuweza kumkaribisha pale Unyamani. Inasemekana kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamempa mkataba wa miaka 2 kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ni nyota wa Simba kuanzia msimu unaokuja. Kwa sasa hivi ni nyota wa Pamba kikipiga pale Mwanza katika timu hiyo ya Pamba, lakini baada ya hapo atahamia Unyamani kwa msimu ambao unakuja, ataenda kuongeza nguvu na Yusuf Kagoma. Kwa hiyo huku na Kelvin Nashon, kule una Yusuf Kagoma ambaye na yeye kaongeza mkataba, alafu juu yake una watu kama kina Triple C Mwamba wa Lusaka, una watu kama kina Elie Mpanzu Kibisawala, una watu kama kina Ino Loemba, una watu pia kama kina Liba Segeye, una watu kama kina Anicet Oura, lakini pia bila kumsahau kinda mdogo kabisa huyu anafahamika kama Abraham Morris. Simba kuna namna fulani hivi unaweza ukaona wako serious sana na msimu unaokuja. Hata msimu huu wakiukosa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, wao kubwa zaidi wanaangalia msimu ambao unakuja. Kwa hiyo namna gani ya kuweza kuangalia msimu unaokuja, si kuangalia tu au kufanya scouting kwa ajili ya kuja kusajili kwenye dirisha kubwa. No, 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 no. Unaingia mkataba mapema kabisa na wachezaji, inapokuja sasa pale kwenye dirisha la usajili unakuwa umeshamaliza shughuli yote. Ndicho ambacho anakifanya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kubwa zaidi ambalo mimi ninalifuatilia kwa sasa hivi ni kutaka kujua, je, Kelvin Nashon ni kocha wa Simba amemtaka kwa maana ya Beka Steve Barker, au ni viongozi wa Simba, usajili wa viongozi wa Simba? Afu mimi nitakusogezea hapa, lakini ninachokifahamu ni kwamba Kelvin Nashon from Pamba to Simba Sports Club. Na unakumbuka pia alienda kucomment pale kwenye ile peji ya afisa habari wa Singida Black Stars ambaye aliposti kuhusiana na mechi ya Simba na Pamba ambayo ilipigwa pale Mwanza na kusema kwamba tunajua kijana wetu leo atafanya kazi nzuri sana. Hivyo kijana akaenda kucomment akasema acha shobo bro. Hicho ndo kitu ambacho alienda kucomment pale. Kumaanisha nini? Mimi sielewi nini ambacho alikuwa anamaanisha. Nadhani majibu atakuwa nayo yeye mwenyewe Kelvin Nashon, kwa maana kama alikuwa ni mchezaji wa Singida Black Stars, kwa nini akacomment pale kwa Masanza na aseme ya kwamba acha shobo kaka, vitu kama hivyo hapo. Lakini ni kwamba Mangungu na yeye watu wameanza kama kurejea fulani hivi kutaka kumsifia, lakini pia Elie Mpanzu Kibisawala ameongeza mkataba pale Simba, wengi wakiendelea kumpongeza rais wa heshima wa klabu ya Simba, lakini pia mwekezaji wa klabu ya Simba ambaye ni Mohamed Dewji. Nani ambao unamuona anaenda kutua tena pale Simba ukiachana na Kelvin Nashon baada ya kuwaongezea mikataba wachezaji wao kadha wa kadha, basi.
Yote hayo utayapata kupitia Rimoy Digital. Endelea kusalia hapo hapo, endelea kuwa na sisi. Mimi nitahakikisha kwamba update zote kuhusiana na ishu za usajili na tetesi zote mimi ninakuletea, kwa sababu pia ukiangalia Chobwedo na yeye ameendelea kuhusishwa na Simba na Yanga, lakini pia ukiangalia aliwahi kuzungumza Ahmed Ally akasema ya kwamba kijana mdogo kutoka pale Dodoma Jiji, na yeye ni moja kati ya vijana wazuri kabisa, washambuliaji wazuri na wachezaji wazuri. Namjua, namzungumzia nani huyu? Edgar William ambaye amewatesa sana Yanga, amewatesa sana Simba. Kwenye mechi ya Yanga alifunga goli, lakini pia kwenye mechi ya Simba kuna namna ambavyo aliwatesa, na hata Rushine De Reuck kukiri ya kwamba ni moja kati ya mshambuliaji ambaye ni ngumu sana kumkaba. Hivyo Simba ni kama kuna namna fulani hivi ambavyo pia na wao wanaendelea kutupia jicho lao pale kwa Edgar ili kuona kama wanaweza wakamsajili kwa msimu unao kuja kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kwenye ile eneo la mbele la ushambuliaji baada ya kuonekana Jonathan Sowah anasuasua kwa namna fulani hivi. Lakini pia kuna wengine kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaongeza nguvu, kama wakifanya vizuri basi Simba wanaweza wakaendelea kutupa nyavu zao ili kuweza kunasa saini zao na kuweza kuwasajili. Hakuna ambacho kinashindikana kwenye hizi timu mbili, hususani Simba na Yanga. Kama waliweza kunasa saini kama ya Yusuf Kagoma ambaye tayari alikuwa amesha saini kwa wananchi, kinashindikana nini? Lakini pia kama waliweza kuweza kunasa saini ya Israel Patrick Mwenda ambaye alikuwa ameshacheza pale Msimbazi, nini ambacho kinashindikana? Kama waliweza pia kunasa saini ya Kibabage, nini ambacho kinashindikana kwa hizi timu mbili? Ni kwamba ni hakuna. Hivyo Simba wanaendelea kujiimarisha vizuri kabisa, kuendelea kuhakikisha kwamba timu yao kwa msimu unaokuja itakuja kuwa tishio sana, hususan kwa wachezaji ambao ni wazawa. Wanahakikisha kwamba wanafanya scouting ya maana mno ili kuhakikisha kwamba hawaendi kufeli. The same pia na kwa wachezaji wa kigeni. Ndio maana umeona pia hata kwa upande wa Yanga ni kama Ally Kamwe hivi amejitokeza na kuanza kumtetea rais wa klabu ya Yanga pamoja na viongozi wa Yanga akisema ya kwamba wale hawajahusika kwenye usajili kwa msimu huu ulioanza kwa wachezaji wote waliosajiliwa. Hawa kina Balla Conte unaowaona, sijui wakina Buba Jammeh unaowaona, sijui kina Modo Mbia unaowaona, sijui kina nani hawa, sijui kina wachezaji wengi tunaweza tukasema hivyo ambao wamesajiliwa Yanga pale kwenye dirisha kubwa na dirisha dogo, ni kwamba viongozi wa Yanga hawajahusika kwenye ishu ya usajili. Hata ukija pia kwa huyu mshambuliaji wao ni kwamba hajahusika kabisa kiongozi yoyote wa Yanga, tunamzungumzia Depo hapo, hajahusika yeyote kiongozi wa Yanga. Hivyo ni kama hivi Yanga wameanza kujitetea fulani hivi. Kwa hiyo Simba wanahakikisha na wao hawafanyi makosa ili viongozi wao wasilaumiwe wala wasionekane wabaya, kwa sababu misimu yote amekuwa akilaumiwa zaidi Mangungu. Ndio maana unaona kama kuna namna fulani wameanza kumpigia saluti kwa sababu.